Mkuu wa wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza Johari Mussa Samizi ametembelea na kutoa pole kwa familia ya mtoto Emanuel Marco Nyagela mwenye umri wa miaka 3, mkazi wa kijiji cha Mwangika kata ya Mwabomba aliyefariki dunia baada ya kuliwa na fisi wakati akienda kuoga kwenye dimbwi akiwa na wenzake. Akiwa katika eneo la tukio kijiji cha Mwangika kata ya Mwabomba Disemba 29, 2022, mkuu wa wilaya ya Kwimba Johari Samizi ametoa pole na kuwaasa wazazi na walezi kuwa na uangalifu katika kuwalinda watoto.
Kwanza kabisa nirudie tena kuipa familia hii pole, kwa sababu na mtoto wako hajaugua, si ndivyo eh? Alikuwa anacheza muda sio mrefu, alafu inatokea tukio lililotokea katika mazingira yaliyotokea, mtoto yule anapotea na maisha yake yanakuwa yameishia pale. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwanza kwa mara nyingine kuwapa pole sana, na Mwenyezi Mungu awatie nguvu, lakini pia Mwenyezi Mungu aimarishe imani yenu. Nini kifanyike sasa ili kukabiliana na tatizo ambalo limekuja? Sababu tatizo lililokuja na kifo cha kijana wetu sio cha kawaida, si ndivyo? Sio cha kawaida kwa sababu kuna mnyama katika mazingira ambayo tayari nimeshaambiwa waliokuwa wamekwenda na dada yao kwenda kuoga, katokea amemchukua katika wale waliokuwa pale. Tuko msibani kwa ajili hii. Sasa moja, kwanza nianze kusema sisi wanajamii katika kipindi hiki kwanza tuwe walinzi wa watoto wetu, kwa sababu hamna aliyetarajia lingetokea, si ndio kweli? Kwa sababu kama kungekuwa na mtu anajua lingetokea, hakuna mzazi angeruhusu vijana wake waende kuoga sehemu mbali na nyumbani. Japokuwa katika mazingira mengine, sio katika mazingira ya msiba huu, nasikia fisi wanaingia hadi ndani. Kwanza Mheshimiwa Diwani, watoto walindwe, ni haki yao ya msingi. Sisemi kwamba baba na mama huyu walishindwa kuwalinda watoto wao, hapana. Na ndio maana walipoenda kuoga hawakwenda peke yao, walikwenda na dada yao ambaye alikuwa anajitambua.
Pia mkuu huyo wa wilaya amesema yeye kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ameunda kikosi maalum kuwasaka fisi.
Kunakuja kikosi maalum. Nimeona mna kikosi chenu Mheshimiwa Diwani. Kinakuja sasa kikosi maalum cha kwetu na sisi kuungana na kikosi kilichopo hapa kijijini. Sisi tunaelewana eh? Ili kuja sasa kutafuta. Maana hatumtafuti mmoja, maana tafsiri yake wako wengi. Na katika hili tutoe ushirikiano.
Nao baadhi ya wananchi wilayani Kwimba mkoani Mwanza wakazungumzia umuhimu wa mlinzi wa mtoto dhidi ya wanyama wakali.
Naitwa Hawa Salehe, ni mkazi wa wilaya ya Kwimba. Kipindi hiki ambacho kuna janga la wanyama ambao wanatembea ovyo ovyo, mfano fisi. Fisi wanakamata watoto wetu siku hizi sana. Kwa hiyo nawaasa wazazi, hata unapokuwa umetoka kwenda shamba, lakini tuepuke kutuma watoto sokoni, sijui kutuma watoto kwa majirani usiku. Zingatie hayo ili watoto wetu wabaki na amani nyumbani.
Majina naitwa Emmanuel Pagala Ndutubi. Tunawahamasisha wazazi wenzangu tunahakikisha kwamba tunawalinda watoto wetu, tunawaachia watu wazima hata kama wametoka kidogo. Kila mtu ahakikishe wanamweka kwenye mazingira sahihi. Tujaribu na penyewe kukaa makini, watoto wasije wakachezea kwenye maji waweza kadumbukia. Ndo tunawahamasisha hivyo wazazi wenzangu.
Ikumbukwe kuwa mtoto Emanuel Nyagela mwenye umri wa miaka 3 alifariki dunia Disemba 27, 2022 saa 12 jioni kijijini hapo baada ya kunyakuliwa na fisi na kutokomea naye kuelekea msituni wakati akienda kuogelea kwenye dimbwi na wenzake, ambapo baba wa mtoto huyo aitwaye Marco Nyagela alisema alisikia yowe kutoka kwa wanakijiji wakisema mtoto wake ameliwa na fisi, ndipo wakaanza kumsaka mtoto huyo na kuishia kuona damu zikiwa zimetapakaa kuelekea msitu huo. Hadi kufikia Disemba 28, 2022 asubuhi, wamefanikiwa kuona nguo alizokuwa amevaa mtoto huyo, fuvu la kichwa, ubongo pamoja na meno mawili. Faustin Gimgarafoni, Kwimba, Mwanza.